Inakuwa imekufa. Anasema mkufa ni kwa habari ya dhambi. Kwa sababu gani? Mwili wako unakuwa hauna nguvu tena. Nguvu inakuwa empowered na Roho Mtakatifu. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ulisema ndani yangu kutatoka chemchemi ya maji ya uzima, kutatoka chemchemi ya maji ya uzima. Pia ulisema ya kuwa kutatoka mito, mito mingi isiyo na mwisho, mito ya uzima, mito ya maji ya uzima. Ni kweli ninapenda, ni kweli nimeokoka, lakini bado kuna mito. Wapendwa, ngoja niwaambie, Ezekieli katika kitabu cha Ezekieli 47 anasema hivi, mara ya kwanza aliyapima maji yakafika kiwango cha kiwiko. Mara ya pili akayapima, akaambiwa pima, yakafika kiwango cha hapa kwenye nani magoti. Akaambiwa pima mara ya tatu, akafika kiwango kingine. Akaambiwa pima tena, yakawa mto usioweza kuvukika. Hizi ni dimension za Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Unaweza kuwa umejazwa Roho Mtakatifu lakini unatukana, lakini unaiba, lakini unakula rushwa. Yawezekana maji yako katika yako kiwango cha kiwiko. Nataka nikwambie leo, na kuna aina za mito. Kuna mito ambayo unaweza ukavuka. Kuna mito ambayo inakupwa na kujaa wakati wa masika, mengine inakauka. Kuna mito ambayo hadi meli zinapita. Mimi nataka mito ambayo hata meli zinapita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu waje kwangu wapate uzima, wasije kupata umbea kwa jina la Yesu. Inua tena mikono yako, sema mito, mito ya maji ya uzima inabubujika ndani yangu, inabubujika ndani yangu, inabubujika ndani yangu. Mito mingi na yenye ujazo mkubwa. Nitahesabu mpaka saba, nitahesabu mpaka saba. Roho Mtakatifu atatembea kuanzia huko nyuma mpaka huko. Moja, fungua kinywa chako, mwambie Mungu nijaze. Na kama umekishajazwa anza kunena kwa lugha. Mungu anapita isivyo kawaida. Mbili, thank you Holy Ghost, thank you Holy Ghost, thank you Holy Ghost. Tatu, thank you Holy Ghost. Hautaishia kunena kwa lugha tu, utaenda kufanya mambo yasiyofanyika kwa wanadamu wa kawaida. Ni kweli wote mmesoma udaktari pale Bugando, lakini wewe ni daktari uliyejaa Roho, una fakta nyingine. Tatu, mando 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 mando. Nne, mando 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 mando. Kuna nguvu inaenda kutembea hapa isiyo ya kawaida. Tano,
Hiyo hiyo hiyo.
sita, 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 hiyo inapita. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost power.
Mpaka kule nyuma.
Saba, saba, saba. Holy Ghost power, Holy Ghost power, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost power, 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 Holy Ghost power.
Receive, receive, receive. Rebabas. Retakakata. Retakata.
Sikota. Zimondarida. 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 Zora na mayada. Soketeketia. Endelea, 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 endelea. Holy Ghost, Holy Ghost. Roho Mtakatifu anapita hapa. Holy Ghost power. Holy Ghost power. Holy Ghost power. Holy Ghost power. Kuna mtu uko upande wangu wa kulia kule mwishoni. Umekuwa na shauku ya kutembea na Mungu katika eneo la miujiza na kufufua wafu na miujiza. Pita hapa mbele. Uko upande huu, uko engo hii. Uko engo hii. Uko engo hii. Rikro, rikro, rikro. Simon Tarikata. Masaka tekatia.
Rika.
Misko rabashana mande.
Revival.
Zinamonda, zinamonda. Holy Ghost power. Kuna nguvu ambayo hujawahi kuisikia inaenda kupita sasa hivi. Katika jina la Bwana Yesu. Katika jina la Bwana Yesu. Rika pasakata. Mantoraka paseketa. Mito, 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 mito. Holy Ghost power. Holy Ghost power. Hiyo nguvu bado inapita. Hiyo nguvu bado inapita. Huyo mtu aje hapa upande wangu wa kulia, huyo mtu aje hapa.
Uko upande wangu wa kulia hivi. Rika pasakata. Mande rika pasakata. Masekorasha na mai. Zimonda, zimonda. Nyosha mikono, simama, simama tu juu. Nyosha mkono. Iko sakata. Ribrokose kenemenia. Zipra masika tekeia. Miko takata, miko takata, miko takata. Iko kuka, iko kuka. Iko kuka miseke tekeia. Meko tarida. Endelea, endelea kuchochea. Kuna mwingine yuko upande huu. Ulikuwa unatembea kwenye unabii zamani. Sasa hivi hiyo neema ya kinabii ni kama haipo. Ulikuwa unaona vitu, sasa hivi ni kama uvioni. Na wewe pita upande wangu wa kulia hapa. Huyu mwache anaendelea. Huyu wa huku au huyu wa huku apite hapa. Huyu wa huku apite tu hapa, asihangaike. Endelea kuomba mito, mito, mito. Wapendwa, Biblia inasema ukishajazwa Roho Mtakatifu, chemchemi ya maji inatoka ndani yako. Hauhitaji msaada kutoka mbinguni. Kwenye mahesabu ya Mungu ukishajazwa Roho, hauhitaji msaada kutoka mbinguni, kwa sababu the present help, msaada umewekwa ndani yako, msaidizi yumo ndani yako, hauhitaji. Ndio maana akasema chemchemi. Chemchemi haitegemeagi chanzo kingine cha maji, chenyewe ndio chanzo. Chemchemi chenyewe ndio chanzo. Kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Holy Ghost power, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Rakapasakata. Kuanzia saa hii ukatembea katika neema, ukatembea katika neema, katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Neema ya miujiza, neema ya ishara na miujiza. Yule ambaye alikuwa anaona sasa hivi haoni, asimame hapo hapo karibu na ngazi, katika jina la Yesu. Holy Ghost power, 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 Holy Ghost power. Kuanzia leo utatembea katika nguvu isiyo ya kawaida.
Ramashata. Zenana.
Sawa sawa. Nyosheni mikono nyie.
Redadabashi. Orana.
Sasa wapendwa, hawa ni sample tu. Hawa ni sample tu. Lakini mpo wengi sana. Mungu anaenda kuachilia neema ya kinabii hapa. Kuna watu mtaanza kuona, sio kwa ajili ya kanisani, kwa ajili ya huko mitaani. Na sasa hivi kuna hiyo neema inaachiliwa huko na huko na huko. Hiyo neema, kila nabii hapa, 1, 2, 3, kila nabii fire, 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 fire. Kila nabii hapa, fire, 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 fire. Holy Ghost power, Holy Ghost power. Utaona zaidi ya zamani. Utamsaidia CEO wako, utamsaidia bosi wako kwenye kampuni. Utakuwa jibu mtaani, watu watakufuata kufuata majibu kwako. Na hapo ndipo watu watamheshimu Mungu wako. Hii neema ya kinabii sio ya kanisani tu, ni huko kwenye makazi yenu. Katika jina la Yesu ninaachilia hiyo neema sasa. Kila aliye na mafuta ya kinabii hapa, ninaachilia sasa, ninaachilia sasa. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost power, Holy Ghost, Holy Ghost power. Msaidie yule dada, msaidie. Holy Ghost power, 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 Holy Ghost power. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, hizi siku za mwisho watu wataukimbilia mlima wa Bwana. Wapendwa, yani watu waache sayansi, watu waache kuitegemea AI, waukimbilie mlima wa Bwana. Inabidi uwe so accurate in the spirit. Inabidi uwe deep in the spirit. Hiyo neema iko hapa. Sisi ndio wale ambao tunakimbiliwa katika jina la Yesu. Sisi ndio wale ambao tunakimbiliwa wakati huu wa mwisho katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe unatakiwa ukimbiliwe. Watu wasitegemee AI, wakutegemee wewe kwa accuracy ulionayo. Baba, asante. Ninapoenda kumalizia, kuna watu mmekwisha jazwa roho hapa ambao mlikuwa hamjajazwa. Endelea kunena kwa lugha mpya.
Haijalishi wewe ni mwimbaji, haijalishi wewe ni mama ntilie, haijalishi wewe ni una huduma yoyote ile, ni mhubiri, hata kama unaonekana hauna kitu cha kufanya, Bwana Mungu anataka aachilie mafuta. Kuna neema ya uponyaji inaenda kuachiliwa hapa, neema ya kuponya bila kuhangaika. Utawaponya watu kama unakula karanga. Hauhitaji kujikaza sana. Hauhitaji kujikaza sana kwamba sasa nakuponya. Simple tu, simple tu. Kazini kwako simple tu, simple tu. Hiyo neema inaachiliwa. Hii nyumba inajawa na neema hii ya kuponya. Kuna watu mnapokea neema ya kuponya. Nitahesabu mpaka 3. Na kuna nguvu kubwa, hautaweza kuizuia hiyo nguvu. Baba, kila mmoja ambaye unaenda kumshushia hiyo kitu sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi naachilia. Moja, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ni kubwa sana, hauwezi kuivumilia. Popote walipo hao watu Bwana, popote walipo hao watu Baba, ninaachilia. Mbili, popote walipo hao watu Baba, popote walipo hao watu Baba, ninaachilia hiyo neema sasa. Hiyo nguvu ni kubwa mno, hauwezi kuivumilia. Kuanzia utosi wa kichwa mpaka ya miguu. Tatu, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, power, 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 Holy Ghost, power, Holy Ghost, power, Holy Ghost.
Hallelujah.
Washikilieni vizuri wasije wakajiumiza mikono. Mshikilie mweke chini kawaida, mshikilie mweke chini huko. Holy Ghost power, Holy Ghost power. Kila mahali, kila mahali, kila mahali. Hiyo neema ya kuponya, hiyo neema ya kuponya, the gift of healing in the mighty name of Jesus. Receive. Na kuna wengine sasa hivi mnasikia hata mikono yenu inatetemeka. Bwana, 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 Bwana anatembea in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ikotakata mande rekete rikrokozora mande riprakasakata mande ketekesia. Ukifika nyumbani endelea kuomba. Ukifika nyumbani endelea kuomba. Ninawabatiza kwa mibatizo ya mifungo. Ukafunge zaidi ya kawaida. Ukakutane na Bwana zaidi ya kawaida. Ukaombe zaidi ya kawaida. Neema ya kuomba, neema ya kuomba. Pokea. Spirit of prayer, spirit of prayer in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Spirit of prayer, spirit of prayer, spirit of prayer. Nitie yule kaka aje aweke mkono na mtumishi wa Mungu. Huyu hapa kaka amevaa shati nyeupe, amenyosha mikono hivi. Yule kule amenyosha mikono hey, kule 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 kwa watu kule.
Rabas. Rekatata.
Miso katakata, misko rabadi, misko petikaka, rigago gogogosa, sepetika kuyata, nimake tekatia, zemenika kutata, ripare ketukata, huyo rakasa katakata, rimanto, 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 ziprokosakata, rikrokojene mande, rikrosakata pa.
Raba.
Mwite haraka tumalizane naye.
Ra.
Mtumishi wa Mungu utamwekea mkono. Bwana atakuongoza cha kumwambia. Rikrosakata, manterikata, ziprapa, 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 yeko sakata, minto rakata, karikato, mesikropo, mesikanika, mentirako.
Receive up spirit. Power. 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 Power.
Mpaka huko nje Mungu anatembea. Huko nje kuna mtu umekuwa unatamani kuanzisha biashara, unaanzisha biashara zinakufa. Najua mko wengi, lakini Mungu anaongea na mtu mmoja. Kuna aina ya biashara ni ya hela nyingi, ulitaka kuanzisha karibia mara tatu umeattempt na imeshindikana. Bwana anakutembelea sasa katika jina la Yesu. Hapo hapo ulipo Mungu atatembea na anafanya jambo jipya.
Thank you, Jesus. Wakati mtumishi wa Mungu